Siku ya jana kulikuwa na tukio kubwa sana nchini Marekani ambapo chama cha Republican ambacho yupo Donald Trump kilimtambulisha rasmi Donald Trump kuwa mgombea wa urais wa uchaguzi wa urais wa nchini Marekani. Sasa katika tukio hilo kulikuwa na mambo mengi sana ya kihistoria, lakini moja ya jambo lililogusa hisia za wengi ni wakati Donald Trump aliposimama kwa mara ya kwanza baada ya shambulizi la tarehe 13 Julai kule Pennsylvania. Sasa Trump aliposimama aliongea mambo mengi sana katika hotuba ndefu iliyochukua takribani lisali moja na nusu, na katika muda huo alikuwa na wakati wa kuelezea kile kilichotokea katika mtazamo wake. Donald Trump alisema mambo yafuatayo. Nitanukuu sehemu ya hotuba yake akisimulia siku ya shambulizi. Alisema, nukuu, "Acha nianze jioni hii kwa kutoa shukrani zangu kwa watu wa Marekani kwa kumimina kwenu upendo na kunishika mkono kufuatia jaribio la mauaji katika mkutano wangu wa Jumamosi. Kama mnavyojua, risasi ya muuaji ilipita ndani ya robo ya nchi ya kuchukua maisha yangu. Watu wengi sana wameniuliza nini kilitokea. Tuambie kilichotokea tafadhali. Kwa hiyo nitawaambia kile kilichotokea na hamtawahi kusikia kutoka kwangu kwa mara ya pili, kwa sababu ni maumivu sana kuliongelea. Ilikuwa siku tulivu na nzuri mapema jioni katika kitongoji cha Butler katika jumuiya kuu ya Pennsylvania. Muziki ulikuwa ukipigwa kwa sauti kubwa na kampeni ilikuwa ikifanya vizuri sana. Nilienda jukwani na umati wa watu ulikuwa ukishangilia kwa nderemo. Kila mtu alikuwa na furaha. Nilianza kuongea kwa uimara sana, kwa nguvu na kwa furaha, kwa sababu nilikuwa nikijadili kazi kubwa iliyofanywa na utawala wangu kuhusu uhamiaji katika mpaka wa kusini. Tulijivunia sana. Nyuma yangu na kulia kulikuwa na skrini kubwa iliyokuwa ikionyesha chati ya matukio ya kuvuka mpaka chini ya uongozi wangu. Namba zilikuwa za kupendeza sana. Ili kuona chati nilianza kama hivi kugeuka upande wangu wa kulia, na nilikuwa tayari kuanza kugeuka kidogo zaidi. Nina bahati sana sikufanya hivyo. Nikasikia sauti kubwa ikilia na nilihisi kitu kikinipiga kwa nguvu sana kwenye sikio langu la kulia. Nikajisemea, wow, nini hicho? Itakuwa risasi tu. Nikasogeza mkono wangu wa kulia kwenye sikio langu, nikaushusha chini. Mkono wangu ulikuwa umejaa damu, damu tu kila mahali. Haraka sana nikajua hili ni jambo serious. Tulikuwa tunashambuliwa. Ikapelekea nikashuka chini. Risasi zilikuwa zikiendelea kuruka juu, huku maajenti hodari wa Secret Service wakikimbilia jukwani, na kweli walifanya, walikimbilia jukwani. Hawa ni watu wakubwa walio katika hatari kubwa, nitakuambia. Walirukia juu yangu ili nilindwe. Damu ilikuwa ikimwagika kila mahali, lakini kwa namna fulani nilijihisi salama sana, kwa sababu nilikuwa na Mungu upande wangu. Nilihisi hivyo. Jambo zuri ni kwamba kabla ya risasi kupigwa, ningesogeza kichwa changu katika uharaka, risasi ya muuaji ingepiga katika shabaha yake kikamilifu na nisingekuwa hapa usiku wa leo. Hatungekuwa pamoja. Jambo zuri kuhusu kilichotukia jioni hile ya kutisha, wakati jua likififia, kilionekana hapo baadaye. Karibu katika visa vyote, kama mnavyojua, wakati mwingine hata risasi moja tu ikipigwa, risasi moja tu, na sisi tulikuwa na risasi nyingi ambazo zilikuwa zikipigwa. Umati wa watu huo unakimbia kwenda njia ya kutokea au kukanyagana, lakini si katika kesi hii, ilikuwa si kawaida. Umati huu mkubwa wa makumi ya maelfu ya watu walisimama na hawakusogea hata inchi moja. Kwa kweli, wengi wao kwa ujasiri mkubwa na bila kutarajia walisimama, wakitafuta wapi mpiga risasi alikuwa. Walijua mara moja kuwa ni sniper na kisha wakaanza kumnyoshea kidole. Unaweza kuona hilo ukitazama kundi lililokuwa nyuma yangu. Hilo ni kundi dogo tu ukilinganisha na lililokuwa mbele. Hakuna mtu aliyekimbia, na kwa kutokanyagana, maisha ya watu wengi yaliokolewa. Lakini hiyo siyo sababu kwamba hawakuondoka. Sababu ni kwamba walijua niko kwenye matatizo makubwa sana. Waliliona hilo, waliona nikienda chini, waliona damu, na kiuhalisia wengi walidhani nimekufa. Walijua ni risasi ya kichwa, waliona damu. Kuna takwimu ya kuvutia kwamba sikio ni sehemu yenye damu zaidi. Ikiwa kitu kitatokea kwenye masikio, basi huvuja damu zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote ya mwili. Kwa sababu fulani madaktari waliniambia hivyo, nami nikasema, kwa nini kuna damu nyingi sana? Akasema, ni sikio, yanatoka damu zaidi. Kwa hiyo nilijifunza kitu. Lakini umati huu mzuri hawakutaka kuniacha. Walijua niko taabani, hawakutaka kuniacha, na unaweza kuona upendo huo umeandikwa kila mahali kwenye nyuso zao. Ni kweli, ni watu wazuri.
Risasi zilikuwa zikiruka juu yetu, lakini nilihisi utulivu. Lakini sasa maajenti wa Secret Service walijiweka hatarini. Walikuwa katika eneo hatari sana. Risasi zilikuwa zikiruka juu yao, ziliwakosa kwa kiasi kidogo sana cha inch, kisha kila kitu kikasimama. Mdunguaji wetu wa Secret Service kutoka umbali mkubwa zaidi na kwa kutumia risasi moja tu alichukua maisha ya muuaji, akamuua. Sitakiwi kuwa hapa usiku wa leo, sitakiwi kuwa hapa, mwisho wa nukuu. Baada ya Donald Trump kusema hayo, umati ukalipuka na kuanza kusema ndio unastahili, ndio unastahili. Sasa Donald Trump akaendelea kwa kusema, nukuu, asante, lakini sistahili, na nitakuambia ninasimama mbele yenu katika uwanja huu kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu. Na kwa kutazama ripoti katika siku chache zilizopita, watu wengi wanasema lilikuwa ni tukio la kiungu. Pengine ilikuwa. Nilipoinuka nikiwa nimezungukwa na Secret Service, umati ulichanganyikiwa kwa sababu walifikiri nimekufa, na kulikuwa na huzuni kubwa. Niliweza kuona hayo kwenye nyuso zao huku nikitazama. Hawakujua nilikuwa nikitazama, walidhani imekwisha. Lakini nililiona hilo na nilitaka kufanya kitu ili kuwajulisha kuwa nilikuwa sawa. Niliinua mkono wangu wa kulia, nikatazama maelfu na maelfu ya watu waliokuwa wakingoja bila kupumua na kuanza kupiga kelele, pigana, pigana, pigana. Mara ngumi yangu iliponyoshwa juu na ilikuwa juu angani, nyote mmeliona hilo. Umati uligundua kuwa nilikuwa sawa na ukapiga kelele kwa fahari ya nchi yetu katika namna sijawahi kuona katika umati wowote hapo kabla. Katika maisha yangu yote nitashukuru kwa upendo ulioonyeshwa na hadhira hiyo kubwa ya wazalendo waliosimama kwa ujasiri katika jioni hiyo ya maafa huko Pennsylvania. Kwa bahati mbaya, mpiga risasi alichukua maisha ya mmoja wa Marekani mwenzetu, Corey Comperatore, mtu wa kipekee sana. Kila mtu ananiambia wa kipekee sana. Upendo na maombi yetu yapo pamoja nao na yatakuwa daima. Hatujawahi kuwasahau. Walikuja katika mkutano mkubwa na walikuwa mashabiki wa Trump kabisa. Nataka kuwaambia walikuwa mashabiki wa Trump haswa na bado wako hivyo. Lakini Corey, kwa bahati mbaya sana tunapaswa kutumia wakati uliopita. Alikuwa wa kipekee. Ndiyo, alikuwa mkuu wa zamani wa kikosi cha zimamoto anayeheshimika sana. Aliheshimiwa na kila mtu. Aliongozana na mkewe Helen, mwanamke wa kipekee kabisa. Nimezungumza naye leo. Amevunjika moyo na binti wawili wa thamani. Alipoteza maisha yake bila ubinafsi kama ngao ya binadamu ili kuwalinda familia yake dhidi ya risasi zinazoruka. Alikwenda moja kwa moja juu yao, akalengwa. Alikuwa mtu mzuri jinsi gani. Ninataka kuwashukuru idara nzima ya zimamoto na familia kwa kutuma kofia yake ya chuma, mavazi yake, na ilikuwa ni kitu. Na watafanya kitu cha pekee sana watakapoipata. Lakini tulifanya kitu ambacho hakiwezi kuendana na kilichotokea hata kwa karibu tu. Lakini ninajivunia kwa kusema kwamba katika siku chache zilizopita tumekusanya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 6.3. Mwisho wa nukuu. Baada ya kusema hayo, Trump akaongea maneno mengine kisha akasema, nukuu, kwa hiyo sasa naomba tuwe na muda wa kukaa kimya kwa heshima ya rafiki yetu Corey. Mwisho wa nukuu. Baada ya ukumbi mzima kukaa kimya kwa sekunde kadhaa, Trump aliendelea na kusema, nukuu, hakuna upendo mkuu kuliko mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Hii ndiyo roho iliyoitengeneza Marekani katika nyakati zake za giza, na huu ndio upendo ambao utairudisha Marekani kwenye kilele cha mafanikio na ukuu wa mwanadamu. Hiki ndicho tunachohitaji. Licha ya shambulio hili baya, tunaungana jioni hii tukiwa tumedhamiria zaidi kuliko hapo awali. Nimedhamiria zaidi kuliko hapo awali, na wewe pia. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu katika chumba hiki. Asante, asante sana. Azimio letu halijavunjika na kusudi letu halijabadilika, kutoa serikali inayohudumia watu wa Marekani vizuri zaidi kuliko hapo awali. Hakuna kitakachonizuia katika misheni hii, kwa sababu maono yetu ni ya haki na sababu yetu ni safi. Haijalishi ni kizuizi gani kitakachotupata, hatutavunjika, hatutapinda, hatutarudi nyuma, na sitaacha kamwe kukupigania wewe, familia yako na nchi yetu nzuri kamwe. Na kila kitu ninachopaswa kutoa kwa nguvu zote na kupigana moyoni na rohoni mwangu, ninaahidi kwa taifa letu usiku wa leo. Asante sana. Naahidi hilo kwa taifa letu. Tutaligeuza taifa letu na tutafanya haraka sana. Asante. Mwisho wa nukuu. Baada ya kusema hayo, aliendelea na hotuba yake iliyokuwa ndefu kabisa, lakini moja ya matukio yaliyogusa watu wengi ni tukio hili la Trump kuelezea siku aliyoshambuliwa, na katika kamera za video za tukio hilo Kuna baadhi ya watu walionekana wakitokwa na machozi kuonyesha namna tukio hili liliwagusa. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea, ikiwemo Trump kumtambulisha mtu ambaye atakuwa mgombea wake katika nafasi ya umakamu wa rais, mtu ambaye anaitwa JD Vance. Sasa katika video ijayo tutaenda kuangalia mtu huyu ni nani, anafanya kazi gani na ilikuwaje akapata nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Rais Donald Trump katika uchaguzi unaofuata nchini Marekani. Mimi naitwa Justin Shedi, usiache kunitumia maoni yako kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.